Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nasema hivi, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Utukufu wa milele katika nani? Maanake ndani ya Kristo, si ndio? Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Mwambie mwenzako hapo ni jangwa. Hapo ni mateso. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe, nani mwenyewe? Si ni Mungu? Atafanyeje? Atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Watu wanataka nguvu za Mungu kabla hawajatengenezwa. Haiendagi namna hiyo. Sijui kama unanielewa. Watu wanataka wana upako na neema, hata akiomba Mungu anajibu kabla hawajatengenezwa. Haiendagi namna hiyo. Mungu hawezi kukaa kwenye moyo ambao unanyoka, una uongo, una kiburi, una nini, una usengenyaji. Huo moyo mpaka unatengenezwago ukiwa jangwani. Unyenyekevu hauji kwa sababu mtu anaongea language nzuri, lugha nzuri. Unyenyekevu unakuja baada ya kupitishwa kwenye mambo magumu, unajikuta wewe mwenyewe automatically unanyenyekea tu, unashuka, ndipo Mungu anapanda vitu vyake ndani ya moyo wako. Alivyosema, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Watu wengi ni wazuri kuongea kwenye mdomo. Mazungumzo hayakufanyi mazuri kuwa we mnyenyekevu, ila Mungu anapokuachia jangwani ndio anakutengenezea unyenyekevu. Na watu wengi hawapendi kupita huko. Nakwambia kama hupendi kupita huko huwezi kufika.